Mchungaji Yohana yuko katikati yetu pia, naomba naye apunge mkono. Lakini pia tunaye mke wa mchungaji Rafael, naye atupungie mkono, ni vyema tukamjua. Na pia tunaye mke wa mchungaji Yohana, lakini pia tunaye mwinjilisti Samson katikati yetu, naye apunge mkono. Lakini pia tunaye rafiki yetu Ezekiel, amekuwa mtu wa baraka kwa mkutano, sio huu tu, mara zote. Aisee, wacha tukwambie tunakupenda, wacha tukwambie tunakupenda, wacha tukwambie tunakupenda. Lakini pia tunaye rafiki yetu mchungaji Jacob, atapunga naye mkono, muone. Ni rafiki yangu wa baraka sana, wa baraka sana. Mungu wa mbingu na nchi abariki. Tunaye pia mchungaji Jeremia, rafiki yetu pia wa huduma yetu, naomba naye apunge. Mungu akubariki rafiki yangu. Lakini pia tunaye mke wake. Mungu ambariki sana, Mungu ambariki sana, Mungu ambariki sana. Na washirika wetu wa huduma ya Nuru ya Kweli kwa ujumla wake, hebu tupunge wote mikono na Mungu awabariki. Wacha niwaambie tunawapenda wote, nategemea kuhudumiwa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Basi kwa kumaliza kutambua, ninaye pia mke wangu, ninaye mke wangu, mke wangu, punga mkono, huyu ndio mke wangu, ni mama wa baraka. Mungu ambariki sana. Bwana asifiwe sana. Basi ni tuende kwenye kusudi, tuende kwenye kusudi, tuende kwenye kusudi asubuhi ya leo, na ninaomba kila mwenye mguu asimame, kila mwenye mguu asimame wakati ninakwenda kumleta mpakwa mafuta wa Bwana aliyomwandaa kwa ajili yetu. Ninaomba nisikie kelele ya shangwe, vigelegele wakati anakuja. Karibu sana mtumishi wa Bwana, karibu sana. Piga makofi mpaka aje na vigelegele mpaka afike. Unafanya mpaka atakapofika, mpaka atakapofika, mpaka atakapofika, mpaka atakapofika. Endelea, endelea na vigelegele.
Nashukuru. Naomba tuketi kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Nashukuru sana kwa sababu ya kila mmoja wetu, wachungaji ambao wako hapa, yaani wachungaji ambao wako hapa wote, nashukuru sana. Nashukuru pia kwa sababu ya baba wa mahali, mchungaji, kwa nafasi ambayo nimeipata ni kuheshimika kwa hali ya juu sana. Sio kila mtu amesimama kwa hii madhabahu. Naona hata vile imeambiwa, naona hii mlango sio kila mtu anaingia hapa. Kwa hivyo kuheshimiwa kuingia hapa ni kuheshimika sana. Nashukuru sana baba kwa hilo. Nitaingia moja kwa moja mpaka kwa neno la Mungu. Watu na wakaribisha wale wanaotutazama kwa mtandao. Tuko katika huduma ya mtumishi wa Mungu Yeremia ambayo inaitwa Nuru ya Kweli. Nuru ya Kweli Longido. Longido ni Tanzania Kaskazini. Tanzania Kaskazini. Those who are watching from far, we are in the ministry of the man of God, Pastor Jeremiah, by the name Nuru ya Kweli. It is in Longido. Kwa wale ambao tuko hapa, kama tusimame wote, tumwambie Mungu ni asante tu. Ukiweza kulia lia, ukiweza kuanguka mbele za Bwana, anguka mbele za Bwana. Maana Mungu amekukirimia. Hakuna kile kitu ulichompatia akakupatia wokovu. Ni kwa neema yake uko vile ulivyo. Inua sauti yako, mwambie Mungu nakushukuru. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi nyuma na akamwambia Mungu ni asante. Kuna mambo mengi Mungu amekutendea siku ya leo. Wengine Mungu amekuepusha vifo, wengine umeepushwa talaka, wengine umeepushwa magonjwa. Mwambie Mungu asante. Sawa sawa na Luka 17 mstari wa 15.
Ndiye Mungu ni asante kwa kunitoa mbali. Mungu ni asante kwa kunitoa mbali. Ni asante kwa kunikirimia baraka. Ninakuambia ni asante. Inua sauti yako mwambie Mungu ni asante. Naweza kuongea kwa Kimaasai, naweza kuongea kwa lugha yoyote ile, naweza kuongea pia kwa lugha mpya. Mwambie Mungu ni asante. Nifanye nini Bwana ili nikuambie ni asante? Umenitoa mbali Bwana wa Bwana, nakuambia ni asante. Nalibariki jina lako, nalitukuza jina lako. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Umebadilisha vikwazo vyote maishani mwangu, ikawa neema kukanyagia kufika mahali pengine. Badilisha kila kovu maishani mwangu, ukazifanya sio kovu tena, bali ni nyota. Ninakuambia ni asante Mungu Baba, mapungufu yangu umeyabadilisha Bwana yakawa ushindi. Nimekuja kukuambia ni asante, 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 asante. Yesu nipendaye, Yesu ni kwako ni wewe, ni Mungu yafiche fiche ubavuni wako maisha yangu. Ngome Baba ni wewe. Maisha yangu nifikishe mbinguni, okoe moyo wangu hakutaka maji yote napata kwako, niwapo uhitaji, utanijaza Maisha.
Naomba uketi ukiwa unatafakari maneno haya na kutaka mwimbaji. Nakutaka uimbaji wote ni wako. Bwana iosha moyo kwa damu yako. Fungua katika kitabu cha Isaya 51.
Matabolu enkitabu e Isaya 51.
Nashukuru kwa mkalimani wangu
Ashe tenkaraki idipa olaitolani lai
Brother Ezekiel.
olalashe Ezekiel.
Shukuru pia kwa kila mmoja ambaye ametumika
Ashe sii tenkaraki kila obo oisiaishe tenebo yiok
katika maono haya.
tekuna duat
Tunaenda kupata neno la Mungu
naa kipuo ang'ar olomoni lenkai
lenye mada ya
oota endukuya najo
upako wa mbeba maono.
eilata olanapita nduat.
Upako wa mbeba maono.
Eilata olanapita nduat.
Kwa neema ya Mungu tutaangalia mbeba maono ni nani.
Ore tempiris Enkai naa ekipuo ajo kang'ae olanapani lenduata
Roho wa Mungu atasaidia kujua sehemu yetu katika yale maono,
naa kelo Oltau lenkai aret iyiok tialo induat.
na vile vile tutaweza kujua ni kipi tunachostahili kufanya katika yale maono.
Naa kekipuo ake adol ajo kainyoo eyieuni nikias tenena duat.
Neno mbeba